Mimi nishawahi kupigwa siku moja, nakumbuka nilikuwa naokota vyuma vya sekrepa. Nikaenda kuokota vyuma sasa gereji wakanishika wenyewe wakataka kunitia moto.
Ulijua wewe ni mwizi.
Walijua ni mwizi. Sasa tulikuwa watatu, mimi na wenzangu.
Wakataka kupiga moto.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, turudi kwenye maisha yako sasa ambayo unaishi sasa hivi. Hamisi, umekuwa kwenye headline za sehemu mbalimbali kuzungumziwa, hata juzi kati pia umetoka kuzungumziwa na nini, lakini yalokukuta umesema ni mazito zaidi ya mazito mara tatu yake. Tuachane nao hayo mazito ambayo umekutana nayo. Turudi kwenye mziki ambao unaufanya. Kuna kipindi pia ulilia kuhusiana na Harmonize. Hii kwanza vipi kwa upande wako?
Kila kinachozungumzwa awali nilisema kinakuwepo au kinakuwa kina sababu. Unajua kulia hakuna mtu ambaye anaweza akaamua tu kulia pasi na sababu. Kila mtu anapolia basi wanakuwa na kitu anamaanisha. Lakini tukizungumzia huko au tukizungumzia uliomzungumzia, mambo yalishapita, maisha mengine yameendelea. Kwa hiyo kikubwa tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kuendelea kupigana kila siku. Uzuri kwamba kama kuna watu wawili watatu au kuna mtu ambaye anaamini katika wewe na anakusaidia kile kidogo alichokuwa nacho, anashare na wewe, aidha iwe kitu au hata ujuzi aliokuwa nao, basi tu kuendelea kupigana, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina matokeo yake chanya. Unaweza usiwe kule lakini ukaweza hata kile kidogo kupata kwenda kubadilisha mboga nyumbani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tupo tunapigana.
Na wakati unatoka ulianza kwa kumponda sana Harmonize, lakini baadaye ukaanza ukaomba msamaha, alikusamehe?
Mimi sijawahi kumponda, sifikiri kama nishawahi kumponda.
Ah bwana, sasa mbona uliomba msamaha kwa Harmonize?
Kwa nani?
Konde Boy?
Wewe ndo unamsema hivyo, wewe ndo unasemea hivyo, lakini sijawahi kuomba msamaha, sijui kulia tena jamani.
Ah, hujawahi kulia wewe? Kumuomba msamaha Harmonize? Ah, mimi sitoka unenepe unapoteza kumbukumbu.
Kabisa mwenzangu, unajua kwa unanenepa mwili unaongezeka na kumbukumbu pia unasahau.
Sawa, sasa hivi una mpango gani sasa wa lebo hizi kubwa ambazo zipo? Una mpango gani kwenye muziki wako? Unafikiri ukienda lebo gani itakuwa ni safi kwako?
Kwanza mimi swali ambalo naulizwaga sana hilo ni swali hilo, afu pia haijawahi kutokea hata kusikia tetesi za chini chini. Kwa hiyo hilo swali huwa nimesema kwamba ni miongoni mwa maswali ambayo kwangu kidogo nitakuwa napunguza, kwa sababu unajua kuwepo sehemu yoyote na si lazima kila mtu awe kwenye lebo, unaelewa? Yaani kila mtu sio lazima pia atoke kwenye lebo, unaelewa? Pia si kila mtu lazima mziki wake basi usimamiwe na lebo fulani, hapana. Kikubwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, kama leo napata bahati naongea na wewe ndugu yangu Mziwanda, unanisupport, si unaelewa? Kesho na kesho kutwa nakutana na Otieno anishutia anisupport. Kesho na kesho kutwa nakutana na Ngatale Music, nakutana na kina Bani Music, nafanya nao kazi, wananisupport. Kwa hiyo sio lazima kila mtu awe kwenye lebo, si unaelewa? Sio kila mtu awe kwenye chini ya lebo fulani. Lengo ni kupigana. Leo napata bahati mimi naongea na Mbengo TV. Unajua kuna vijana wengi sana huko mtaani wanahangaika, wanatafuta hizi nafasi, lakini hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na napata nafasi ya kufanya interview kama hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba inatosha sana kabisa.
Msanii gani ambaye una wish one day uje kufanya naye kazi, kufanya naye collab mkubwa hapa Tanzania?
Ni wote, wasanii wote, kwa sababu mimi naamini kwenye kila msanii, na si msanii mkubwa tu, hata mtu ambaye anaanza leo au alianza jana. Mimi sawa, hata awe Ambaluti awe nani, yeyote yule ambaye anafanya mziki mzuri, anafanya kazi kwa bidii, kwa sababu mimi naamini mpaka mtu anafika Mwenyezi Mungu anampa nafasi, kwa sababu hivi vyote tulivyokuwa navyo ni Mungu anavitoa, ni si kila mtu kwa matakwa yake awe mtu fulani.
Ambaruti.
Bali mtu yote ambaye ana kipaji, ambaye alianza leo, alianza jana, au amenitangulia au nimemtangulia, naweza nikafanya naye kazi, kwa sababu ninaamini kwenye kila mtu kuna kitu. Yep.
Sawa, ni changamoto gani ambayo huwezi kuisahau toka Hamisi ajulikane kupitia mitandao ya kijamii lakini watu kumfahamu, watu mbalimbali kumfahamu? Changamoto gani huwezi kuisahau kwenye maisha yako haya ya kuwa mtu maarufu ambayo ilisha kukukuta?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika umaarufu wangu huu mdogo niliokuwa nao, naweza vile kukutana na watu ambao ni msaada kwangu, ambaye kama nazungumzia wewe, nimekutana na wewe dada yangu Mziwanda, huu ni msaada kwangu. Leo naongea ndani ya Mbengo TV, ni msaada. Kwa changamoto zipo nyingi na changamoto tuwezi kuzielezea moja moja, bali changamoto zipo sana sana kwenye kazi, sana sana katika support. Unakuta natoa vinyimbo vyangu mwenyewe, sababu siwezi kusema nina huo, hapana, ila natoa baadhi ya nyimbo zangu. Kikubwa kwamba support inakuwa ni ndogo, kwa sababu unajua sisi bado ni vijana, bado tunapambana, bado tunahangaika. Support tu ndo changamoto kubwa ambayo nakutana nayo mimi binafsi, ambayo siwezi kusahau pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kila siku. Support katika media, support katika katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapigana, tunahangaika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, si wote na si haba, wengine wanatokea wanatusaidia, kwa sababu ni mimi na wenzangu ambao waliopita kama aidha kwenye BSS, aidha ambao wanaanza mtaani, aidha wapo sehemu nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu napata support, na pia nashukuru Mwenyezi Mungu hizi media na watu tofauti tofauti na wadau wa muziki na wadau wa burudani wanatusaidia, lakini changamoto kubwa ambayo tunakutana nazo kama vijana au kama kijana ni hiyo support kabisa.
Sawa, kwenye tasnia ya Bongo Movie kuna wasanii wengi sana na ambao ni piskali na nini. Unafikiri ukimpata mwanamke wa design gani ambaye yuko ndani ya tasnia ya Bongo Movie, yani utaenjoy? Yani ni mwanamke wa ndoto yako. Tukiachana na mtu ambaye ulikutana naye kuna mara ambaye ni mwanamke kabisa wa ndoto yako. Ah, huyu dada mimi yani leti kama ningekuwa mtu fulani ningemuoa.
Kabisa. Unajua mimi ni tofauti kidogo na mitazamo yangu binafsi. Mimi huwa simpendi au huwa hata mahusiano yangu kama nikipata bahati ya kuwa na mahusiano tofauti na Paula, huwa sipendi kuwa na mtu ambaye naye yupo kwenye sanaa au yupo kwenye tasnia anajihusisha kwa chochote kile, huwa sipendi. Kwa sababu huwa naona mimi mwenyewe binafsi naona wanawake kwenye tasnia walivyo. Kwa hiyo mimi sipendi mtu kwenye tasnia.
Wapoje kwani?
Sijui, lakini ni hivyo tu, kila mtu na mtazamo wake, ila mimi binafsi huwa sipendi mtu ambaye anajihusisha pia na sanaa kama mimi, kwa sababu atakuwa anayajua madhaifu yangu na mimi pia nitakuwa najua madhaifu yake, ambayo kupitia hayo madhaifu huenda yakawa sababu ya ugomvi kabisa.
Umeachwa mara ngapi?
Kwenye mahusiano mimi nimeachwa mara nyingi sana. Kabla sijakuwa hapa nilipokuwa, nishaachwa sana, kuachwa nimeachwa sana, lakini bado sisikii.
Hapa katikati umeachwa mara ngapi?
Nakumbuka mwaka huu sijaachwa sana. Mwaka huu nimeachwa kama mara 7 mara 6 hivi.
Mwaka huu. Unafikiri unakosea wapi?
Unajua wanawake wengi hawapendi wanaume wafupi kabisa. Na wanawake wengi hawapendi watu ambao wapo kwenye tasnia. Yaani wanawake wengi ambao wako nje na tasnia huwa wanaamini aidha wawe wanaume aidha wawe wanawake, waliokuwa kwenye tasnia sio waaminifu. Kwa hiyo mtu ukiwa naye unajaribu pia kumwaminisha kwamba wewe ni sawa au wewe ni upo sahihi kwake, lakini hapana, anahisi kila kitu. Umeshuti naye yule, basi unatoka naye. Sijui kwa nini umeimba naye, kwa nini umeshuti naye, kwa nini kwenye video, yaani mtu anakosoa mpaka video, kwa nini kwenye video ulimshika hivi, kwa nini usingemshika mabega tu? Kwa mimi ni hodari wa kuachwa achwa. Na naamini si mimi tu, huenda watu wengi ambao tuko kwenye sanaa tunaachwa sana, ila watu wengi hawapendi kuelezea kwa sababu tunaaminika au watu wanahisi kwamba mtu kishakuwa kwenye sanaa basi wewe utakuwa ni mtu wa mambo mengi mambo mengi, lakini kumbe si kweli. Watu ambao tuko kwenye sanaa hatupo hivyo.
Sawa, Hamisi, nataka uniambie ukweli kuhusiana na haya ambayo nakuja kukuuliza.
Sawa.
Ukiachiana na maisha yako ya sasa hivi, maisha yako ya nyuma yalikuwa ni maisha ya namna gani? Ulipitia changamoto gani ukiwa na mama na nini? Nataka unielezee kwa watu ambao kwanza hawafahamu, uwaambie kwamba baada, kwa sababu mimi naamini kila mwanadamu ana hatua ambazo anazipitia. Tunaanzia chini then tunakuja juu. Binafsi yako, maisha yako halisi yale ambayo amemtoa Hamisi Kigamboni yalikuwa ni maisha ya namna gani mpaka mwisho? Kwa sababu tumekuona ni mtu wa kawaida sana. Sasa hivi tunaona unang'ara, unavaa black suit na nini, 500,000 ya kodi ya 100,000 moja makeup ya miezi 5 kwa sisi 30,000.
Miezi 5 kabisa.
Of course mimi nakaa chumba cha 30,000 ni miaka 3.
Mwaka miaka 3.
Nalipa kodi miaka ni 30,000. Wewe unaonishoot wewe unafikiri nakaa chumba cha 50,000 nina hela? Turudi hapa Hamisi. Niambie maisha yako ya nyuma yalikuwaje na ulipitia changamoto gani, na je, ulifikiri utafika hapa ambapo umefika?
Cha kwanza mimi nipende kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naendelea kushukuru watu ambao wazazi wangu ambao wao walifikiria kunileta mimi duniani, unaelewa. Lakini pia napenda kusema kwamba Hamisi kabla hajakuwa hapa alipo au awali hapa alipokuwa, mimi nilikuwa naishi maisha ya kawaida sana, ukizingatia wakati ambao nipo naenda kushiriki mashindano ya BSS, mimi nilikuwa nipo form 4 2019, nipo form 4. Nakumbuka sisi tulikuwa tumepanga chumba, unajua mkiwa form 4 wale mambo ya kusoma soma kambi, kwa tumepanga chumba ni ukaribu na shule. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga hapa tunaishi washikaji. Kwa hiyo tumeishi katika yale mazingira kwa muda mrefu sana, wakati karibia mwaka mzima tangu mwaka unaanza mpaka unafikia ukingoni wa kumaliza mitihani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unajua sometimes unaweza kurudi shule unakuta chakula hakuna na kwenu ni mbali, na hivyo kwamba na wewe mwenyewe huna hela na labda wote hamna hela, mnakuwa mnabidi mushinde njaa kwa wakati huo. Lakini si hivyo tu, Hata katika maisha yangu ya nyumbani, wazazi wangu ukizingatia ni watu ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo. Kesho akipata hiki, mzazi anaweza kapata leo biashara hiki, anachukua anatembeza mtaani. Kesho kutwa labda msimu badilika, leo msimu wa embe anachukua embe, kesho machungwa, kesho kutwa machungwa. Sijui ni tuseme ni wazazi ambao wapo katika level ya wananchi wa hali ya chini sana. Ukizingatia kwamba labda wana watoto labda watatu ama wanne. Sisi kwetu tulikuwa watatu, nikiwa na mimi pia wakati nasoma, wanasomesha na hivyo hawajabahatika kusema wana nyumba yao, lasha, wamepanga kwa hiyo la kodi, la kula, ukizingatia watoto inabidi waende shule na wenyewe pia wazazi wana mahitaji yao binafsi. Lakini si kwa wazazi tu, hii pia ilikuwa hata kwangu mimi, kwa maana mimi ni mtoto mtu, kwa hiyo ile hali nilikuwa naiona. Kwa hiyo mimi nimekuwa na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Nimepitia changamoto nyingi sana, lakini si kila changamoto Mziwanda unaweza ukaziweka dhahiri kwamba mimi nilifanya hivi, nilala njaa, nilipigwa, nilitokea hiki, nilifanya. Hapana. Ila kikubwa kwamba tunafahamu watu wengi na familia nyingi za Kitanzania hali yetu ya maisha ya chini, ambao wazazi wetu au vijana wengi katika utafutaji wetu au katika upatikanaji wetu wa riziki huwa tunakutana nazo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo. Siwezi kuzielezea zote, nitakuwa
Ulishawahi kupigwa?
mimi nishawahi kupigwa siku moja, nakumbuka nilikuwa naokota vyuma vya sekrepa. Nikaenda kuokota vyuma sasa gereji wakanishika wenyewe wakataka kunitia moto.
Ulijua wewe ni mwizi?
Walijua ni mwizi. Sasa tulikuwa watatu, mimi na wenzangu.
Wakataka kupiga moto.
Sasa wale wenzangu walikuwa kidogo ni wa makamo, washafika ule ukubwa ukubwa wanashaanza kuupata. Kwa hiyo wao waliwahi kuona tukio na wakawahi kuondoka kabla yangu mimi. Sasa ukizingatia mimi ndo nimebeba vile mfuko ule, tulikuwa kama kwenye kiroba unabeba zile scraper vyuma. Sasa huwezi kukimbia nazo na hata kama ukikimbia nazo huwezi kufika kwa umbali mrefu ambao ule ambao unaweza kuwakwepa wale watu wanaokukimbiza. Kwa hiyo nakumbuka nikakamatwa, wakanitia watu wakawa ni wengi. Sasa ile situation kwa sababu mimi bado ni mdogo, wakasema huyu sio mhusika, wanahusika ni wale wenzake, kutokana na huyu labda tutakuwa tu amebebeshwa mzigo lakini haelewi kitu. Lakini ni kweli kwa sababu unajua utotoni na vile unapata 200 unaenda banda la video, unapata ile 200 na kucheza game, ile Jumamosi na Jumapili mnaenda mtaani mnakota vyuma na isha kutokea hivyo, nikataka kutiliwa moto. Unajua gereji kuna mafuta mafuta hayo, wamenimwagia mafuta si nini.
Wakupiga na mafuta kabisa.
Nililia sana ile siku nakumbuka. Nililia sana katika siku ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu ni na ile siku pia. Nakumbuka kulikuwa na mama pale pembeni, kwa hiyo ni gereji afu ni mtaani, kwa hiyo kuna makazi ya watu karibu. Wale mama wakasema msimfanye hivyo mtoto wa watu, mwacheni mwacheni. Kama ndivyo bora mumpeleke polisi, sawa. Atawataja wenzake. Sasa nakumbuka pale mwenye gereji alikuwa ni mtu mzima, kwa hiyo haikuwezekana kabisa.
Kwa mwanangu kwa sasa hivi ni mkaa.
Ningekuwa mkaa kwa sababu unajua kuna malika ya ujana tukifika au malika ya utoto kwenye kukua, tunakuwa sana tabia vidokozi dokozi, kwa sababu tunakuwa na ile mahitaji ambayo tunahitaji ya haraka. Unataka ukacheze game, una hela ukaangalie mpira, sijui ukafanye fanye, sijui uende banda la video, sio unaelewa.
Una hela.
Kwa hiyo kama una hela na nyumbani hujapewa unafanyaje? Mtaani kuna dili za kuokota scraper, vyuma chakavu, unatafuta vyuma. Hata ukiona chumba cha mtu aweka pale mlangoni kwake, hutokubali ukiache, unakichukua.
Nakuchukua.
Ukikichukua sasa ndio inakuwa hivyo.
Hamisi, harakati zako, maisha yako ambayo umepitia, yalishia kufikiria changamoto na nini? Ushawahi kufikiria labda mimi bwana bora niwe mwizi tu?
Mimi nakumbuka kwenye movie hivi, hata ukiwa unaangalia movie unaona wale majambazi wanavyoenda kuiba benki vile, unasema kwani na mimi nisichukue bunduki labda nikaenda ukadhani ni rahisi kama ilivyokuwa kwenye sinema, lakini tofauti. Mimi nafikiri sijawahi kufikiria kuwa mtu wa kushika silaha au kuvunja nyumba ya mtu kuiba. Lakini kikawaida unafikiria pia kuacha mziki na kufanya shughuli zingine ambazo zinaweza kuingizia kipato kwa urahisi. Pia ukiamini ni njia rahisi.
Okay.
Yep. Kuna muda unakaa unafikiria kwamba mbona mimi napambana huu mwaka wa pili tangu nimetoka BSS afu bado sielewi. Lakini watu wa nje wakikuona kwamba Hamisi, wewe unatisha sana. Lakini hakuna, watu wanafikiria pia Hamisi ana kila kitu, lakini hapana.
Hamisi alishia kushika hela kubwa kiasi gani? Kiasi cha pesa ambacho ushawahi kushika mkononi ukasema hii ni hela yangu kutokana na kazi yangu.
Siwezi kuzungumzia pia ni hela kiasi gani, kwa sababu wakati mwingine namshukuru Mwenyezi Mungu tunapata hizi riziki za show ndogo ndogo, wakati mwingine unapata riziki za kuimba na mtu, kuimba na watu, wakati mwingine pia unapata riziki kuandikia watu nyimbo. Kwa hiyo siwezi kusema ni kiasi gani cha riziki ambacho nishawahi kukipata kikubwa, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua wakati mwingine pia kuweka hadharani mafanikio yako ni sasa kama kukuadhiaki watu au kuwatambia watu. Kwa hiyo sio kitu kizuri pia kuelezea kwamba Nisha kushika kiasi gani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hizi 100 200 hazikosekani, tunazipata, maisha yanaendelea.
Mtaani watu wanafumaniwa sana. Ushawahi kufumaniwa na mke wa mtu?
Sijawahi kufumaniwa, sijawahi kufumaniwa na sijawahi kutembea pia na mke wa mtu wala mpenzi wa mtu, kweli sijawahi.
Ah bwana. Unajuaje kwamba huyu ana mtu wake?
Unajua tu kwa sababu hata ikwambia hivyo unakuwa unajua kwa sababu yani hata ikwambia twende kwangu huwezi kwenda kwake.
Sawa, tuje kwenye swala la mziki wako tumalize. Mziki wako sasa hivi ukoje na labda una ngoma gani ambazo unataka kukuachia hivi karibuni?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niliachia ngoma inaitwa Wema Sepetu, niliachia ngoma inaitwa Hello ambayo mpya sasa hivi. Kwa kitu kikubwa na mikakati yangu ambayo napenda kusema leo dhahiri kwamba kwanza mimi Hamisi siwezi kuwa Hamisi bila ya watu ambao wananitazama leo, lakini mimi siwezi kuwa Hamisi bila wewe Mziwanda, kwa sababu wewe ndio unanipa hii nafasi ya kuzungumza na ruksa ya kuzungumza ambayo wewe unaenda kuwapelekea wale ambao sasa hivi wananitazama, sio unanifahamu. Lakini pia kwa upande mwingine mimi siwezi kuwa hivi nilivyokuwa bila watu kwa pamoja kunisupport. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachopenda kusema kwamba kazi ni nyingi za Hamisi BSS zinakuja, mikakati ni mingi, lakini hatuwezi ama siwezi kuweka dhahiri kwa sababu leo mimi napanga, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuwa na mipango yake. Kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa kesho nimeumwa, kesho imetokea kadha wa kadha, ikashindikana, ikaonekana muongo, ulisema utafanya hiki na mbona hujafanya. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa ambapo nimefikia tangu huko BSS huko na wengine, ingawaje sikuwa mshindi, lakini kikubwa watu tumepata nafasi na watu waendelee kumsupport Hamisi BSS hivyo.
Yes, watu waendelee kumsupport Hamisi BSS. Mimi nampa pole kwa wiki mbili nyuma huko kukutwa na tukio ambalo binafsi yake hawezi kulisahau, baada ya kutangaza kwamba yeye na Paula ni wapenzi. Naamini kuna jambo kubwa ambalo limemkuta na ndio maana umeona ameshindwa kulizungumza hapa. Lakini kikubwa ni kwamba inawezekana wewe ulikuwa ufahamu kwamba Hamisi enzi za maisha yake ya nyuma kabla hajakuwa Hamisi BSS alishawahi kufikiwa na ghadhabu ya kutaka kutiwa moto. Ilikuwa ni kwenye harakati za kutafuta 100 200. Kwa hiyo najua utakuwa umepata kitu fulani hivi na utakuwa umejifunza, lakini pia tusiache kumsupport kwenye muziki wetu. Tunatamani kuendelea kuzalisha vipaji vya aina tofauti tofauti. Leo tunawazalisha wakina Hamisi BSS, waje wengine na wengine tena. Mimi nikwambie tu shukrani sana kwa wewe ambaye una follow Instagram page yetu ya Mbengo TV, unanifollow pia K Mziwanda mwisho ina moja pale, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Instagram natumia nani?
Hamis_official01.
Haya bwana, mnaweza mkamfollow mzee wetu hapa, mzee wa majanga. Tukumbuke tu kwamba kuna jambo limemkuta baada ya kusema huwezi kulisema.
Kulizungumzia kabisa ni kubwa sana.
Pole.
Nikizungumzia tena hapo ukashangaa kesho kwa unioni kabisa.
Pole bwana, pole. Maana sisi tunampa pole. Pole, tunajua lililomkuta. Tamwambia nitaongea naye nyuma ya kamera nini.
Kabisa kabisa.
Jamani, mimi na nyie, see you next time bwana. Hii ni Mbengo TV, we are the best.